Jambo la kwanza ni kutoa pongezi kwenu kubwa kwa namna ambavyo mmetusaidia kuweza kuwahabarisha Watanzania kwa zoezi zima la uokoaji katika maeneo yetu ya Kariakoo. Ninayo tu furaha kidogo kuwaambia kuwa zoezi lile bado linaendelea na wafanyabiashara walio pembezoni mwa maeneo yale very soon watapata taarifa sasa ya kina kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo kwa ujumla wa uokoaji, kuhusu lini maduka hayo sasa yatafunguliwa na kuhusu kusimamisha rasmi sasa mchakato wote wa ubomoaji wa jengo ambalo limeleta maafa na kwa wenzetu wachache kuweza kupona. Ndugu waandishi wa habari, nafahamu mnaweza kuwa na maswali mengi, lakini muda sio mrefu sana, kati ya siku 2 mpaka 3 zijazo, msemaji mkuu wa serikali sasa atatoa statement kwa kibali maalum kutoka ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuhusu yote matatu ambayo nimekwisha yasema. Lakini pamoja na hayo, niendelee kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeiva kiasi cha kutosha, namna mlivyofanya kuwahabarisha Watanzania. Waandishi wachache wachache huwa wanaweza kushtua sana umma, lakini kwenye janga kama lile huwa ni muda mwafaka wa kusimama pamoja na kuweza kusaidiana ili kuwaokoa wenzetu ambao walikuwa kwenye mahangaiko makubwa. Tarehe 27 mwezi wa 11 2024, serikali yetu ya Tanzania inaingia kwenye uchaguzi wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wake. Mkoa wa Dar es Salaam una mitaa 564. Na katika 564 mtakumbuka kwamba population ya mkoa wa Dar es Salaam kwa mujibu wa taarifa za sensa iliyopita ni milioni 5,300,000. Na kwa mantiki hiyo, ukipeleka katika mahesabu sahihi ya watu wanaozidi miaka 18, manake Dar es Salaam inaweza kuwa na wapiga kura zaidi ya milioni 3. Kwa mantiki hiyo, mitaa yote 564 tunategemea kuwa na wenye viti 564, lakini pamoja sasa na wajumbe wengi ambao wapo katika kila mitaa. Nitumie nafasi hii kuwahabarisha wana Dar es Salaam wote kwamba sasa ni muda mwafaka wa kujitokeza kwa wingi ili kwenda kupiga kura na kuwachagua viongozi wanaowahitaji. Kuwa na uchaguzi si kigezo pekee cha demokrasia nchini. Uchaguzi huo lazima uwe free, lazima uwe fair, lazima uwe ni uchaguzi ambao unaitikia misingi ya utawala bora. Na kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo anayoyahitaji ni uchaguzi uwe huru na haki, lakini unaoakisi zile 4R ambazo ameziasisi. Na kwa mantiki hiyo, vituo vya kupigia kura vimeongezwa ili kuweza kuwafikia wananchi wote na tuweze kwenda sawasawa na yale masaa ya kupiga kura kutoka saa 2 mpaka saa 10 kamili jioni. Lakini ile saa 10 kamili jioni ni kwa wale tu ambao wamekwisha panga foleni. Kwa mtu yeyote atakayefika baada ya saa 10 hiyo, manake kwa mujibu wa sheria, kanuni za uchaguzi za mitaa, hataruhusiwa kupiga kura. Na kwa mantiki hiyo, niendelee tena kuwaomba watu wote kwamba idadi ya vituo vya kupigia kura vimewafikia zaidi wananchi katika maeneo yao, na kwa mantiki hiyo washiriki kuchagua viongozi wanaowahitaji. Baadhi ya wananchi pia huwa wanalalamika sana kwamba nyakati hizo huwa ni nyakati za vitisho. Wanaweza kaona askari wanazunguka huku na kule kutishia wananchi kutokwenda kupiga kura zao. Naomba tena niseme kwamba wananchi, jitokezeni mkapige kura. Mkishapiga kura msiondoke kwenda nyumbani. Nendeni kwenye majukumu yenu ya kiserikali, nendeni kwenye majukumu yenu mengineyo ya kibiashara, mkaendelee na kazi zenu.